J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Haiamini timu yake huyu.
Babu, sio kuiamini timu yake. Kashasikia Mohamed Dewji karudi na maana mateso yako pale pale. Bilionea namba 1 Tanzania karudi kwenye Simba Sports, na ndio maana nasikia analalamika. Aziz Ki, thamani nani? Tulia, ndo mchono unaanza taratibu. Tena hapo bado hajarudi sawa sawa, yuko Dubai mnaanza kulalamika. Akirudi Tanzania itakuwaje? Itaanza huwa pai pai.
Oya. Umesikia kaka? Muhindi tu. Muhindi tofauti na Mwarabu. Na kutolea mfano. Tulikuwa na Muhindi hapa Manji. Kampa tena. Yanga ilifika wapi? Nje. Makundi kuingia tabu. Ushaona vizuri hiyo? Robo hatujafika. Lakini kaingia GSM japo na ikajipapatua papatua, tumefika nini? Finali ya shirikisho. Klabu bingwa tumefika nini? Tumefika robo. Muona vizuri hiyo? Kwamba kuna utofauti wa Mwarabu na Muhindi.
Sasa
Muhindi ni mfanyabiashara mchumi.
wewe mwenyewe hapo unapojiona tayari baada ya kusikia Muhindi anakuja unamuogopa. Huyo huyo Mwarabu unayemtaja, ili ujue yule Mwarabu ni maskini mbele ya Muhindi. Aziz Ki anaondoka na Mwarabu wako uwezo kumlipa ana. Aziz Ki anaondoka na Mwarabu wako uwezo kumlipa ana. Ina maana angekuwa Mwarabu wa mpira angeweka hela bado angemlipa Aziz Ki. Kwa hiyo ndio maana unalia huyo Mayele kaondoka. Muhindi anarudi, Muhindi amesema nikirudi nisikute mtu yoyote anatawala soka la Tanzania, narudi mwenyewe kwenye nafasi zangu, kwa sababu yeye ndiko alikokupeleka huko ndiko kutaja kimataifa, labda shirikisho umekujua kwa sababu yake yeye, klabu bingwa kwenda kufika robo finali umekujua kwa sababu yake yeye. Na ndio maana mwenye timu yake, mwenye mpira wake Tanzania karudi, na ndio maana anasikia injinia wewe mwenyewe, wewe tulia, tutakupiga kwenye mchono mwaka huu mpaka useme na boss karudi.
Eh bwana, shika maneno yangu haya. Shika maneno yangu. Na asubuhi jua linawaka lile, linaelekea kwenda kwenye kuzama. Simba akichukua kombe mwakani. Simba akichukua kombe mwakani. Wewe ukiniona mimi barabarani nigonge na gari. Simba akichukua kombe mwakani, wewe mimi nakwambiaje? Subiri, subiri. Mo mwakani na nazalilika zaidi kwa sababu kombe atakuwa achukui na ngao jamii tunamkunguta saba, ushaona vizuri hiyo? Alafu Simba ndio itaanza kupasuka.
Jamii iko karibuni tu tena mnaanza wenyewe.
Kile kibao cha chapati sisi tunakitaka. Kile kibao cha chapati walichukua wanajisifia na makombe, si kibao chetu kile cha chapati tunakitaka. Tukandie chapati huku.
Sasa kaka, hiyo ahadi uliyotoa ya marehemu, hata Mungu mwenyewe hawezi kukupokea. Toa ahadi nyingine, kwa sababu ngoja kwanza, sisi tutabishana na nani sasa wewe ukifa?
Nitoe hadi nyingine.
Sisi tutabishana, ngoja basi, sisi tutabishana na nani ukifa? Mpelekee mic, ukifa tutabishana na nani?
Hakuna kubishana naye, lakini maneno yangu ataishi kichwani.
Ndio maana nasema sasa toa ahadi nyingine, usitoe ahadi ya kufa, kwa sababu kuna ahadi nyingine sitakosa mtu akukaa naye.
Haya. Tunatoka huko sasa. Sawa, nakuja. Nakwambiaje? Simba akichukua kombe la ligi kuu, akichukua ngao ya jamii, akichukua FA, akichukua hivyo vitu, ndugu yangu haiwezekani. Simba akitaka achukue kombe la ligi kuu na mambo mengine ndani ya ligi kuu, kuna vitu vinatakiwa visiwepo ndani ya nchi hii. Kama vipi? Hivyo vitu ni siri yangu mimi, siwezi kuviongea. Naweza kuviongea itaonekana kama vile hauna nidhamu kwenye nchi, lakini wao utawala wao wa Kipilato walikuwa wanatuburuza na utawala wao Kipilato. Osha ujue utawala wa Kipilato upi? Sasa utawala huu sio utawala wa Kipilato, utawala wa taratibu na sheria, wa haki.
Sasa sikiliza ndugu mwandishi, huyu tayari kashalewa. Unajua mtu ambaye amelewa ajui anaelekea wapi, na hizi zote unazosikia ubingwa achukui nini, baada ya kusikia Mohamed Dewji kafanyeje? Karudi. Kwa sababu gani? Leo anatoa ahadi ambayo haipo, lakini pia anaanza kuzungumzia uongozi sio nini. Leo anamkataa mpaka engineer, anasema bwana engineer, kwa nini anashindwa kumbakiza fulani? Na yeye tutakuja kujua baada ya kukosa ubingwa. Sasa mwakani mnakosa ubingwa ndio mtajua muinjinia mwizi au jambazi. Na GSM wako.
Nisikilize kaka, Simba kuchukua ubingwa, Simba akachukua ubingwa kwenye nchi hii kwa wakati wetu huu, kitu hicho wewe utakumbuka. Simba hatachukua kombe ngo. Huyo Mo atakuja kudhalilika mwakani, watamfukuza kama mbwa pale Msimbazi, na ataleta tajiri mwingine wenyewe hawa. Mimi nakwambiaje, ligi yetu mpaka ikifika katikati ya msimu, ikianza hii katikati ya msimu, Bakola Msimbazi.
Sasa kama kaka usichokijua, Mohamed Dewji na Simba, Simba na Mohamed Dewji.
Katika familia ya Mohamed Dewji wa kwanza sio kuwekeza Mohamed Dewji, wamewekeza baba yake, na ndio maana sisi tumepata mafanikio. Kwa hiyo Mohamed Dewji hawezi kuchezea bakola, bakola zinakuja kwenu nyinyi, na ndio mna rekodi ya kupigana bakola pale, sijui mchunga sio nani aondoke, ni nyinyi. Sisi kwetu sisi bakola hamna, sisi tunachotaka mataji. Na wewe mwenyewe ushakili wazi. Msimu ujao Msimbazi kwa moto, kwa sababu unajua kuna baadhi yako ya wachezaji wanaondoka. Japo mimi nataka nikupe siri. Aziz Ki alikuja Yanga kwa bahati mbaya, na ndio maana hapa mkataba wake ulipoisha anaomba kuondoka na kashaondoka. Ili ujue kwamba yule alikuja kwa dharura, kuna mahala alikuwa anakuja. Sometimes unaweza ukakaa sehemu ukawa kama daraja.
Sawa.
Umesikia? Yaani ukawa kama daraja. Aziz Ki alikuwa anakuja unyamani. Kwa hiyo kwa kweli ulipitia kama daraja. Mnyamani tumemwambia bwana sikiliza, wewe sema kwamba anaenda Mamelodi, mwisho wa siku unazunguka Msimbazi. Hawezi kukaa kwenye dampo, ila na maisha yake anakataa kukaa mjini. Wewe upo kwenye dampo kaka.
Nisikilize ndugu yangu. Mimi narudi tena kwa viongozi wa Yanga. Narudi tena kwa viongozi wa Yanga. Elisi, Garibu na watu wengine wote walikuwa ndani ya Yanga. Hivi vitu mwakani vikome, visijirudie. Wanaleta wachezaji, wanacheza mpaka mikataba yao inaisha, alafu baadaye anaondoka bure. Huo ni uchizi. Haiwezekani mchezaji aondoke bure, mchezaji kachukua kiatu. Mchezaji kafanya vitu vyote, alafu anakuja anaondoka bure. Unaonekana timu nyinyi mabongolala. Timu ambayo ina wasomi na wanasheria na ina watu wenye hela. Mchezaji hawezi kuondoka bure kaka. Wanatutukana matusi hawa. Tutakuwa tunachekwa si mpira wetu kila siku. Mchezaji anacheza paka ligi inaisha. Hiyo kweli timu ina viongozi?
Na ndio maana nikakwambia
Hivi vitu mimi nawaambia viongozi wa Yanga, hadi Simba na Yanga wote, hivi vitu vikome. Na ndio maana mimi nazungumza kwa ndio maana Feitoto aliondoka. Mchezaji Feitoto anapiga mashuti hapa na Kariakoo. Unamlipa milioni 3. Unamlipa milioni 2. Eti kisa Mtanzania. Na mimi nawaambia viongozi wetu wa mpira wote, makocha wetu wa kizawa na wachezaji wetu wa kizawa, mwalipe mshahara mzuri. So, eti sio kwa sababu mchezaji ni Mtanzania bado namlipa milioni 1. Hakuna mpira sasa hivi mchezaji akulipwa milioni 2, milioni 3. Mchezaji hata kama mzao, sikiza nikwambie, tunamwona Mkude anacheza vizuri, Mudasiri anacheza vizuri, Baka anacheza vizuri. Fuatilia mshahara wao kwa ukweli kabisa, utaambia milioni 6, milioni 7. Baadaye mchezaji analeta mgomo atakuondoka, tunaambia jeuri huyo. Akina Baka anacheza vizuri wale pale wale, utasikia mwakani analeta migogoro. Waongezeni mishahara wachezaji wetu. Wachezaji wageni wanakuja wanachukua milioni 10, milioni 30 kwa mwezi. Mchezaji mzawa anapiga kazi, anapiga kazi, mnamlipa milioni 3. Huu mchezo mwakani viongozi wa mpira Simba na Yanga mpaka Azamu, mchezaji mchezo ukome. Mchezaji asiwe anakaa mpaka mkataba unaisha, anaondoka free. Mchezaji
Bwana, wewe unaungana na hiki ambacho nakiongea?
bwana, mimi siungane naye, hiyo tabia iko kwao. Na ndio maana wao wanaongoza kugombana na wachezaji kuliko timu yoyote. Wanaongoza kuwa na madeni kuliko timu yoyote barani Afrika ni wao. Na ndio maana nawaambia ile GSM na mwezie pale wamekaa kama kikundi cha wauza karanga. Hakuna timu ambayo inaongoza kudaiwa madeni ya wachezaji. Sio madeni ya mishahara, madeni ni wachezaji. Sababu hata ukisikia Barcelona inadaiwa majezi ya timu mzima, na maana maendeleo ya timu. Bwana walienda kukopa kwa ajili ya uwanja na wanadaiwa, lakini hawa wanadaiwa na wachezaji. Hivi kwanza muulize kwanza swali, kesi yao imeisha ya madeni?
kesi mimi sina uhakika, siwezi kuwajibia. Siwezi kuwajibia kama deni limeisha au halijaisha. Lakini tu mimi ninachotaka kusema, mpira wetu wa Kitanzania unaendeshwa kisiasa, propaganda, uongo wa kutuongopea mashabiki na wanachama.
Kaka taratibu. Baada ya kusikia Mohamed Dewji ndo anajua mpira wa kisiasa, unajua huyo. Lakini nyuma ukimwambia mpira wa kisiasa alikuwa hakuelewi.
Mimi siongei hivi kwa sababu ya Mohamed Dewji. Mbona vizuri? Mimi nimeongea hivi, nimepata nafasi ya kuongea, ina maana nawafundisha viongozi. Huu mchezo wachezaji wazawa unawalipa 500,000. Huu mchezo uishe. Timu yetu ya taifa unaona ile pale, kapigwa mtu chuma moja kwake. Juzi tu kocha mzawa yule. Mwana vizuri, kocha tulicheza naye ni mzungu yule. Baba na kipala kama uwanja ndege. Kagongwa kule. Kocha mzawa. Lakini baadaye TFF utasikia tu anatoka kocha mzungu atoka Spain, utasikia analetwa tena pale. Ni mchezo wa kupiga hela. Sisi tuna makocha wazuri, hata Mgunda mzuri. Mgunda yule pale ukamchukua Yanga ukampeleka pale, yule Mgunda namuona, apeleka mbali Yanga. Lakini hawataki, kazi yao ni usanii usanii. Wakimchukua mzawa atakuwa anajua mambo mengi kwenye vilabu vyetu. Wanachukua wageni waweka pale, wanafunika funika vitu visiwe wazi.
Kwa hiyo Gamondi aondoke aje Mgunda leo, au sio?
Nimesemaje? Yaani kiwango cha Gamondi, Mgunda pale alipo, yaani nazungumzia thamani ya makocha wetu. Ukimchukua uwezo wake Mgunda, kama unampa Yanga, Unamwamini kabisa. Yanga anapeleka mbali. Sijasema kocha wa Yanga mbaya. Nimezungumza kwa wacheza vitu vyetu tukivienzi vizuri vinafanya vizuri, ila wawekezaji wetu hawawaamini watu wetu wa ndani, wanawaamini wageni. Wageni wanalipwa milioni 40, mchezaji wa ndani analipwa milioni ngapi? Milioni 5. Fetoto ile pale kwa zamu ana kigari gani kile inaitwaje kile? Ana kigari kile sasa hivi. Gini clown, ana clown. Yule mchezaji kulipo kuendesha clown. Na mwenyewe kwa sababu na yeye akili yake naye ya kibongo bongo kaona kapata. Yule sio kuendesha clown.
Challenge.
Yeye atakayeendesha pale BMW, Range, Benz, lakini anaendesha kile kigari kapata sifa na yeye anaona kapewa kitu cha thamani.
Sasa wewe unamwambia Faisal anaenda challenge, mshahara wake anamlipa Baka, Jobu, nani umemwita nani Kibwana Shomari, mshahara wake anamlipa Kibabage, anamlipa huyu nani golikipa wenu Musheli, analipa yani sio watano, wachezaji 10 wa Yanga wa Zando, Faisal ana uwezo wa kulipa mshahara milioni 16 kaka za Kitanzania na sita, ambapo mchezaji wako Gwede hawezi kulipa mshahara.
Shilingi mshahara wake shilingi ngapi? Milioni 10?
Alafu unadharau clown. Unadharau
Hujanielewa, nyinyi hamjanielewa, hamjanielewa. Nimezungumzia vipi thamani ya wachezaji wetu kwa uwezo kama wa Feitoto.
ndio.
Ushanielewa vizuri? Kwa bora analopiga. Sio wa kuendesha clown, lakini kama kwa kiwango kile kama angekuwa mgeni hapa viongozi wetu washampa benzi la kuendelesha yule.
Clown hajapewa na bosi. Clown ni gari yake ambayo anaendesha kwa mapenzi. Nyinyi ndio mnadhulumu watu, Azam hawadhulumu watu, wala Simba hawadhulumu watu. Nyinyi ndio viongozi wa wadhulumati, na ndio maana mwenyewe kauli yako mwanzoni ukasema haya maneno ambayo yanatokea Simba kwa sababu wanampigia kelele bosi wao, kwa sababu matokeo mazuri, na hata nyinyi kwa sababu ya matokeo mazuri. Kwanza bajeti yenu umeona mmepigwa ile bajeti umepigwa.
Mimi sikatae kwa wabongo ndugu yangu, nataka kweli.
Bajeti umepigwa. Hata kama bajeti umepigwa, msimu ujao tunakupiga zaidi kwenye mshono. Na robo finali ya mwakani wewe sahau.
Baba nisikilize ndugu yangu, nyinyi Simba mpira wenu mnachezaga mdomoni.
Ndio.
Sisi hapa hatuna maneno. Sisi kawaida yetu, nyinyi mnacheza shirikisho mwaka huu. Sisi mnacheza shirikisho. Yaani sisi tunataka sisi yani nyinyi mfike finali. Ndio deni letu.
Sasa ngoja kwanza.
Deni letu sisi mfike, sio mfike robo.
Finali unayojua wewe, finali ambayo unaijua wewe, sisi tushafika kitambo, na ndio maana ngoja basi, subiri.
Mimi nazungumza mwaka huu finali ipo ulifika.
Ngoja kwanza. Robo finali wewe ulifika. Mimi nimefika miaka 6, umefika wewe.
Ya nini?
Miaka 4 mimi nimefika robo finali Champions League, wewe umefika.
Ya nini?
CAF Champions League unasema unacheza, mimi nimefika robo finali mara 4. Wewe umefika, na wewe na mimi mkubwa wewe. Kwa kuna vitu vingine inawezekana wewe ukavifanya mimi nikashindwa kufanya kutokana na ubora wa timu ambayo naenda kukutana nazo. Wewe mwaka jana umekutana na madafu na vidaka. Umecheza nao robo finali, umefika finali. Sasa msimu unaweza kukutana mimi naenda kukutana na Zamalek, wewe kipindi kile Zamalek alikuwepo.
Kwa hiyo ndugu yangu namaliza maneno na msajili nani?
Nani?
Kwa Ahmed Ally alisema ndugu yangu tunasajili umeme utakatika, bahari itapasuka kati. Walisema kusema. Wakaleta mivinji hapa. Wameleta mivinji, hamna shughuli, wanafukuza. Kwa hiyo usimsikiliza Ahmed Ally. Ukimsikiliza Ahmed Ally atakuongopea.
Sasa tufanye kitu kimoja.
Msemaji wao.
Ngoja kwanza mimi nakusikiliza wewe. Ili jua mimi nakusikiliza wewe ni kitu kimoja. Msimu mwaka jana si uliambiwa kwamba bahari itazimika, ardhi itapasuka. Sasa mwaka huu Jangwani itaendelea kuomoka.
Sasa mimi nakwambia vipi? Ili na mimi na tubishane. Yule mwindi wenu asajili kwanza. Akishasajili kwanza alafu tutatafutana. Mimi naweza kaacha hata namba hapa. Wewe sajili kwanza. Mimi wachezaji nao. Wewe sajili kwanza alafu ndio tuje kushindana. Wewe mchezaji bado.
Basi tukutane msimu ujao mimi na wewe, alafu tuje kujua. Mwandishi, usisahau kuja hapa, mimi msimu ujao ninaye.
Bana, la kumalizia.
Na kabla ya dirisha usajili kufunga.
Simba na Yanga viongozi, msio wasanii. Mkileta wasanii uwe GSM, uwe Mo, uwe nani utakayekuja. Ukileta babaishaji utatoka mchana kwa upe. Engineer Hersi tunamwambia take care myself. Babaishaji hatutaki. Sio mchezaji mkataba unaisha anaondoka bure. Wewe mchezaji, hizo timu ndogo ndogo, sio Simba na Yanga. Mchezaji anaondoka, yani Aziz Ki anaondoka bure.
Sasa sikiliza sasa, sisi tajiri wetu Mohamed Dewji, mimi kama shabiki la Simba naamini wewe sio msanii, msimu huu utasajili. Viongozi wasanii wapo Yanga Afrika na ndio maana usajili wao na yumba yumba. Mohamed Dewji sio msanii, msimu huu atasajili na hajawahi kuondoka mchezaji ambao sisi tunamhitaji akaondoka bure. Tumepiga hela wote, nyinyi ndo wasanii na ndo majambazi. Nimemaliza.
Mayele kaondoka tumevumilia. Subiri, Mayele kaondoka tumevumilia. Aziz Ki anaondoka na tutavumilia tena. Bado Pacome na yeye. Tunaambiaje? Iwe mwanzo na mwisho mwakani. Kesi imeisha.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika?
Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.